Wengine hupelekea kuuana. Swala tufunge hapa tufuachie watu wanapelekea kuuana. Mavazi tuburuze nguo au isibali, watu wanapelekea kuuana. Ya jamaa, hakuna hilo jambo. Man qatala nafsan fakannama qatala nasa jamia, mwenye kuua nafsi moja tu kana kwamba huyu kaua watu wote. Hakuna kuuana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim na pia imetajwa katika kitabu cha Ahkamu Tamanni al-Maut cha Imam Muhammad Abdul Wahhab, anasema la yuqtalu nafsun illa dhulman illa kana ala ibni adami al-awwali kiflun min damihi fa innahu huwa al-awwalu man sanna al-qatla au man sanna al-qitla. Anasema hauliwi mtu, hauliwi mwanadamu kwa dhulma hivi sasa, ila mpaka yule mwanadamu wa mwanzo atapata sehemu ya damu ya huyu katika kulipizwa kisasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu yeye huwa al-awwalu man sanna al-qatl, yeye ndo wa mwanzo aliosababisha watu kuuana. Huyo aliosababisha watu kuuana mwanzo ni mmoja katika wale watoto wa nani? Wa Adam. Basi yoyote anayeuliwa sasa hivi mpaka huku Kariakoo, Magomeni, Tandale, Sinza, Tandika, kwa Mparange, hivi vifo vyote vinafanyika na yeye kule anapata. Ukitaka kujua ubaya jambo hili, imekuwa kitu cha kawaida sasa hivi tukuua, takuua na anakuua kweli. Watu wanauana kwa sababu ya mali za urithi. Alo waachia urithi kisha kufa, wao baada ya kupata yale ni mawaidha kwamba na sisi tutakufa, hicho walioachiwa ndio kinakuwa sababu ya wao kuuana. Ameimba mmoja katika wasanii Muhidini Ngurumo yule Chongo, anasema tunatoana roho jama kwa mali za alizoacha baba. Si mlikuwa mnaimba hizo nyimbo zamani? Sasa eti nayo ni nyimbo ya kuimbwa ile, inarekodiwa, zinawekwa katika maredio tunasikiliza. Sawa, inaweza kuwa nzuri kwa kutoa ujumbe, tusiuane kwa sababu za mali za marehemu, mwenyewe pia kafa na sisi tutafanyaje? Darasa kama ya kawaida kawaida, lakini ndio jamii tunavyoishi sasa hivi. Watu wanauana kwa sababu ya simu, wanauana kwa sababu ya hela. Kila mmoja ana riziki yake. Hakuna mtu anakula riziki ya mwenziwe. Kila aliyokuja duniani ana riziki yake. Isiyokuwa yako huili, iliyokuwa yako utaila. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haifi nafsi yoyote hapa duniani ila baada ya kumaliza riziki yake, walau bilhabwa, japo kwa kuitambalia. Huwezi kufa ila kile kile kitu kilichoandikwa wakati una umri wa miezi 4 katika tumbo la mama, utakula nini, utakunywa nini, umalize vyote vile. Mtu anaandikiwa riziki yake akiwa na mama yake ana ujauzito wake wa miezi mingapi? 4, ndio unaandikiwa pale kila kitu chako. Utakunywa utakula machungwa mangapi, tumba ngapi za tende utakula mtu wewe, samaki vichwa vingapi, kama wewe mtu akula pweza mikia mingapi utamaliza, yani mpaka hayo matango na korosho. Kuna mtu anasema mimi sipendi korosho, hujaandikiwa korosho kula wewe. Hajaandikiwa. Mimi bwana pweza hawa, hapana pweza. Wamo katika faili lako, pweza wamo. Wamo. Basi hata wale ambao kwamba wanaanza kula ubwabwa, wanakula wali, wanakula, kisha daktari anambia usile wali, ujue ndio ulipoishia pale. Sababu yake ni ile sukari tu uliyoipata sasa hivi. Tumeelewana vizuri? Na yasema haya kama njia ya kufurahisha ili muelewe maisha haya Mungu alivyotupangia. Sikuna mtu anaanza vizuri biriani, masotojo, madiko diko, makuku, alafu ghafla inafika pahala amba daktari anatokea, bwana sikiliza. Sasa wewe ukitaka kufa, ukitaka kula pilau. Na kweli akitest pilau sukari yote imeshuka au imepanda, huyu ujue siku ile daktari ambaye ndio siku iliyokwisha pilau yake aliyojiandikia na kujisainia mwenyewe tumboni. Mmoja katika rafiki zangu mimi ni mtu wa mansubi za juu kabisa. Siku moja nilimtembelea, yuko taabani kabisa.
Aliwahi kutawala namba moja kabisa ya nchi. Nikamkuta hali hawezi. Vipi sasa? Ah bwana wewe. Wakati hatuna tulitafuta ili tufanyeje? Tupate kuvila. Nilivyopata sasa nimetawazwa mimi kuwa rais, amekuja mtu na kitabu chake baada ya kunipima pima. Wewe sasa maboga usile, nazi usile. Kwa hiyo vitu vingi sili. Inakuwaje? Nikamwambia sio yeye. Yeye anathibitisha tu ulichokiandika wewe mwenyewe katika tumbo la mama yako. Ah, basi ningejua mimi nisingegombea urais. Niambia ah, mmeelewa vizuri? Usimuue mtu kwa sababu ya matango, kwa sababu ya machungwa, mapapai. Watu sasa hivi wanauana sana. Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Kuna watu sheria imewataja watu watatu tu, hao ndio wanaweza kuuawa, lakini asiokuwa hao usije ukajitokea kumuua mtu jamani, eh? Katika hadithi iliyopokea na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdallah ibn Mas'udi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu, manake kumuua, ambaye yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo haya matatu. Mtu akishasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, huyu ni haramu kumuua ila kwa moja ya mambo matatu. Sio haya tunayaona sasa hivi katika mitandao, mtu anayemuua mwenziwe anasema Allahu akbar, na anayeuliwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunaona katika mitandao mtu anamuua mwenziwe kwa takbira, Allahu akbar, ndo anamchinja, na yule anayochinjwa anatoa shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ah, wote wana matatizo. Umeelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akishatoa shahada tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, basi hata akiwa dhehebu ambalo sio lako, hata akiwa dhehebu sio, si madhehebu yako mengi eh? Kuna Hanafi, Hanbali, Maliki, Shafi'i, Shia, na mengine madhehebu mengine Salafi, sijui nani, hayo yote madhehebu hayo siku hizi, sio? Msiogope kuyataja. Nyie wote mchakuwa watu wa manhaji, mimi mtu wa manhaji, basi Qadiria, Shadhilia, Dandarawia, sijui nini. Huyu anaondoka Qadiria, Alawia, namjua Qadiria, lakini anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, hauliwi mtu alosema hilo, ila bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. An-nafsu bin-nafsi, auwe ikiwa kaua na ikathibitika ameua kwa kukusudia huyu, hata kama akasema ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammada, naye itapaswa auliwe. Wazani almuhsan, na mzinifu mkongwe. Mzinifu mkongwe mwamjua ni yule mtu ambaye keshawahi kupata wati wa kisheria, keshawahi kuingilia kisheria, keshawahi kuoa, aliwahi basi alioa akaacha, au ameoa bado ana mkewe, au pia hata aliwahi kuingilia kwa shubha, aliwahi kuingilia kuna kumuingilia mwanamke kwa makosa, sio uzinifu. Ipo hiyo katika vitabu vya sheria, wakina Sheikh Ali wanajua. Huyu pia anaitwa azanul muhsan, mtu aliwahi kuingilia siku hii moja, lakini kuingia sio mlangoni, kufanya jimai, kawahi kupata jimai ya kweli ya kisheria. Akizini huyu baada ya pale ndo anaitwa azani al muhsan. Akizini huyu basi ikithibiti auliwe naye, hata kama kasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Siku moja nilisema mambo haya msikiti fulani huko, wakati natoa mawaidha, sasa misikiti ingekuwa mitupu hii. Hata sijui kwa nini alisema vile huyo.
Nyinyi mnaweza kujua kwa nini alisema vile? Eh? Ni wengi sana misikitini. Sasa shekhe tena basi huko tena misikiti ingekuwa mitupu hii. Maana kuanzia imamu mpaka maamumu al-akhir wote. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo hili. Tumeelewana eh? Ilikuwa maeneo ya Tandika, tulikuwa na Sheikh Hamisi. Tumetoa mawaidha haya, basi mtu mmoja akakopesa, ya misikiti singeswalika. Haya. Huyo wa pili eh? Watatu, watariku lidinihi almufariq liljamaa, mtu aliotoka katika Uislamu. Aliwahi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, kisha akaritadi. Huyu anaambiwa rudi katika Uislamu haraka, rudi kwenye. Akigoma sheria itamhukumu kifo. Tumeelewana eh? Ndio kinapatikana kile kisa cha mmoja aliosilimu, baada ya kusilimu akawa na hamu ya kufanya Uislamu, akatajiwa mambo mengi sana, kuna kuswali, kuna kufunga, kuna nini sijui kutoa zaka, kuna kuhiji. Sasa yote mepesi anafanya sana. Akaambiwa lakini sasa kuna kutahiriwa khitani. Eh? Mtu mzima ana zaidi ya miaka 40. Vipi? Ambaye lazima sasa tukukate kidogo. Sasa hilo litanishinda. Hilo litanishinda. Hapana, khitani ni sunna, ni fitra. Katika fitra ni kufanyiwa mtu khitani, akatajiwa ile hadithi inayotaja yale mambo saba ya fitra yale. Sasa hilo bwana siliwezi. Sasa itabidi mimi nitoke. Ni akaambia do, hiyo ndo mbaya zaidi. Ukitoka sasa fanya unachinjwa. Sasa hii ni dini nzuri sana ya ajabu, very interested religion. Ukiingia unakatwa chini, ukitoka unakatwa juu. Hii dini sijapata kuiona dini kama hii. Naambia ndio hivyo tunasema haya kwa kazi ya somo eh. Kwa hiyo watu watatu hawa ndio haki kufanyaje? Moja katika mambo matatu haya ni haki mchukuliwa, lakini kinyume na hivyo msiuane mitaani huko, sawa? Haya. Waman kutila madhuluman, na yule atakayeuliwa kwa kudhulumiwa, faqad ja'alna liwaliyihi, hakika tumemjalia au tumempa walii wake, ni baba au kama inavyokuja katika daraja za kiwalii zinazotajwa vitabu vya fiqhi, tumempa nini? Sultana, nguvu ya kujilipiza. Fala yusrif fil qatl, asifanye fujo basi katika kuua, kwa sababu kauliwa mtu wake. Innahu kana mansuran, kwa sababu yeye atasaidiwa na sheria ya kutimiza nini? Sheria yake. Asimkamate tu huko mitaani, madamu wewe umeniulia ndugu yangu, kakutana naye Tandale akampiga bisu ya sheria itasimamia. Ndio innahu kana mansuran, atasaidiwa na sheria juu ya jambo hilo, so amchikiche yeye mwenyewe. Tumeelewana eh? Na sisi serikali yetu ndo kabisa iko mbali na hilo eh? Haya. Wala takrabu mala liyatimi, hilo jambo lingine katika nidhamu almujtami alislami, na wala msikurubie mali ya yatima illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia iliyokuwa nzuri. Njia iliyokuwa nzuri, labda muiendeleze ile mali ya yatima, sawa, mpaka atakapokuwa mwenyewe mumpe, hata yablugha ashuda, mpaka afikie baleghe yake, mumpe mali yake mwenyewe. Moja katika tabu tuliokuwa nayo sasa hivi, watu kula mali za mayatima, na ndio maana dunia inakuwa mbaya zaidi. Yatima sasa hivi watu wanasubiri tu mtu afiwe, alafu vile vitoto havipate tena haki. Kuna watu wengine tunawajua humu humu Kariakoo, wazee wao wamewachia majumba, lakini wao wana hali ngumu mitaani, kwa sababu mjomba au nani au nani, badala ya kumwekea mali yake yeye alianza kuitumia yeye akaimaliza, na wakati mwingine akamtafutia cha kumtafutia akamsukuma. Araaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu wala ta'am. Mnamjua mtu anayevunja dini na anayokadhibisha dini? Hapana, sio anaovaa msalaba, yule anayemsukuma yatima katika mali yake. Huyu ndio mvunja dini. Huyu ndio anaokadhibisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mayatima walelewe kwa namna nzuri kama tunavyowalea watoto wetu, na vyao tuwahifadhie. Kwa kuogopa labda vitashuka thamani, tunaweza tukaweka utaratibu mzuri, tukaiendeleza mali yake, tukaweka wahasibu na nini, ili isije kufa na ikwisha. Akibale mwenyewe bwana, mzigo wako huu ukakuachia babako. Tumswali Mtume Muhammad. Sawa. Wa aufu bil ahdi, kingine hicho, tekelezeni ahadi, tekelezeni. Mna ahadi nyingi nyinyi, darasa kubwa hiyo, lakini ahadi Mwenyezi Mungu anataka itekelezwe. Innal ahda kana mas'ulan, hakika ahadi haikuacha kuwa ni wenye kuuliziwa. Tuna jambo la kupuuza ahadi, jambo la umeahidiana na mtu tukutane time fulani au tufanye jambo fulani, sote ili jambo tunalichukua la kawaida. Kuvunja ahadi kwetu ni kitu cha innal ahda kana mas'ula. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusherehesha aya kama hii akafikia pahala kusema ayatul munafiqi thalath, idha hadatha, alafu wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina. Hizi tatu ndo alama za mtu mnafiki. Ukitaka kumjua mnafiki, mnafiki ni yule ambaye kwamba muongo wakati wote akiongea, na ahadi atekelezi mkiahidiana. Ukiahidiana naye maana yake anakutoa nje tu, inshallah kesho, kesho utaonana kesho, kama walivyokuwa wengi huko miji ambayo tulikuwa tunaishi ishi. Ukiambia jambo vizuri kwamba inshallah bukra bukra bukra, na siku hizi inavyopendwa hiyo inshallah inshallah mpaka kwa taka fiilu madhi, jana inshallah jana jana inshallah jana inshallah jana vipi sasa? Inshallah inaenda huku mbele, lakini mdomo umezoea inshallah inaenda popote tu. Unajua mwaka jana inshallah, mwaka jana, wewe mwaka jana na inshallah. Ya jamaa, tusiwe hivyo eh. Ukiona inshallah zimekuwa nyingi ujue huyu ana matata huyu. Kuna mmoja katika rafiki zangu ashanifuata pale msikiti wa Kichangani siku moja akaniambia, shekhe, nataka dua. Kwa nini? Sasa nyumbani kuna mtihani mkubwa sana kwa watoto wangu. Wanaponiagiza jambo, kwa mfano, baba, kesho ukienda kazini tuletee peremende au kalamu au begi la skuli, nikiwaambia inshallah watoto wanalia. Huu mtihani huu. Mwenyewe anaona mtihani. Na haya mashule tunawaambia, sangine akishaambiwa inshallah neno la shetani inshallah, anaikubwiza hivi. Nini? Akarudia tena, nikamwambia tizama inshallah zako kwa watoto wako zina matekelezo asilimia ngapi? Baba tuletee epo, ukaambia inshallah, kisha isije leo ya kwanza. Kesho baba tuletee sijui nini, inshallah usilete. Zikifika inshallah 10 tu watoto wanaelewa inshallah sitaki. Umeelewa vizuri? Sasa tumekuwa wingi wa inshallah, inshallah mambo yetu mwakani inshallah, inshallah. Hapo bwana kweli Mungu anasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, lakini inshallah yenye matekelezo. Tusemeni inshallah. Maana sasa tunasemeshwa sana inshallah misikitini.
IQRA Online TV.